Kwamba ziko baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili hasa wafanyakazi katika kudai mafao yao NSSF. Sasa miongoni mwa changamoto hizo ni muda mrefu sana kusubiri kupata mafao yao mara tu baada ya kustaafu. Sasa habari njema ni kwamba changamoto hii imetatuliwa ambapo kwa sasa wanachama au mwanachama anaweza kupata mafao yake ndani ya siku 30 tu baada ya siku 68, na hapo awali badala ya siku 68 ambazo alitakiwa kuzisubiri hapo awali. Hii ni taarifa ya Onesmo Milanzi ikieleza zaidi.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la NSSF Masha Mshomba alipokutana na kufanya mazungumzo na wahariri wa vyombo vya habari na wanahabari leo jijini Dar es Salaam ili kueleza tathmini ya mafanikio na changamoto za shirika la NSSF, ambapo amesema hadi kufikia mwishoni mwa mwaka wa fedha 2023 thamani ya mfuko wa NSSF imeongezeka kutoka trilioni 5 mpaka kufikia trilioni 7.
Tumekuwa tuna rekodi success sana katika uwekezaji. Kwa mfano katika mwaka ule wa 21 basi thamani ya uwekezaji ilikuwa tu ni shilingi bilioni 4.62. Hiyo ni 30 Juni. Lakini ukirudi nyuma ile tarehe 1 mwezi wa 3 2021 thamani ya uwekezaji ilikuwa ni only trilioni 3.39. Sasa leo hii tunazungumzia uwekezaji ambao unafika trilioni 7.15, ongezeko kubwa sana, takriban mara mbili. Lakini pia mwaka jana tulikuwa na uwekezaji wa trilioni 5.68. Sasa yote haya yamewezekana kwa sababu kubwa hizo ambazo nimezitaja.
Licha ya mafanikio hayo, NSSF bado inakabiliana na changamoto ya makusanyo ya mapato, lakini tayari wamechukua hatua mbalimbali za kukabiliana na changamoto hiyo.
Mtu atakuja pale anataka kuchukua hela zote, anakuwa na sababu, anakuambia bwana, mimi nahitaji, sina hela za kulipa ada, na sioni kama ajira yenyewe sasa hivi Tanzania ni shida, sioni kama kuna possibility ya mimi kuwa reemployed. Anajenga hoja, lakini yote hii mwisho wa siku tunasema ni swala la elimu. Tukiwaelimisha ndugu zetu hawa na ku realize kwamba michango katika hifadhi ya jamii sio tu kupitia ajira kwa maana ya kuajiriwa, lakini pia kupitia kujiajiri. Tunaamini kwamba hilo linaweza kupungua kwa kiasi.
Miongoni mwa changamoto za watumiaji wa NSSF zilizowasilishwa mbele ya mkurugenzi ni pamoja na wanachama kupangiwa kutumia hospitali moja tu kwa huduma za mwanzo. Haya ndiyo majibu ya mkurugenzi.
Kama ambavyo umesema, utaratibu wetu sasa kwa hizi huduma za mwanzo wa mteja tunamtaka achague hospitali moja, lakini ni swala ambalo tumekuwa tukipata maoni tofauti kutoka kwa wateja, na sasa hivi tunalifanyia kazi tuone kama tunaweza kuiboresha hiyo. Lakini tuna utaratibu wa wanachama wetu wanaosafiri kutoka eneo moja kwenda jingine, basi kuwapa vibali vya kutumia hospitali nyingine kule wanakokwenda. Sasa hii tunazungumzia zile huduma za mwanzo kwa sasa.
Utaratibu huu wa wahariri na vyombo vya habari kuzungumza na watendaji wa serikali na taasisi zake sio tu unasaidia serikali kufikisha ujumbe kwa wananchi, lakini pia serikali kupokea mrejesho kutoka kwa wananchi. Nguvu ya vyombo vya habari, nguvu yake ipo ni kwamba tunakutana kuanzia viongozi wakubwa kama tulivyokaa na ninyi mpaka wale wa chini ambao hata gidamu za viatu vyako kuzifungua ni kazi kubwa kukufikia.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Onesmo Milanzi wa EATV.